Na hivyo basi utapata lile eneo linajaa Wasomali wengi sana, na wale Wasomali wengi ambao wanaingia pale, kikweli ukigusa Msomali mmoja ni kama umegusa wote. Ukigusa Msomali mmoja tu hivi ni kama umegusa wote. Wametuonyesha upendo ambao sio hali ya kawaida, na hivyo basi unaona hata serikali yetu ya Kenya pia wamechukulia ama wameona ule uzuri ambao Wasomali wako nao. Kikweli sisi tunapenda kusema kwamba Wasomali ni watu wa vurugu, lakini hili vurugu ambalo tunasema Wasomali wako nalo ni kwa sababu ya kwamba wamechokoza. Kwa sababu ukimchokoza Msomali ndio utamjua other side of him ama other side of her, lakini usipomchokoza, ukiishi naye kwa amani, basi utampenda sana kwa sababu ni mtu. Why is it that kwa nini yani ukiwa Kenya kama Mkenya haupati haki kama watu wa nchi nyingine waliotoka? Nataka tuongelelee kuhusu hii jamii ya Wasomali, na sio kwa ubaya wala sisemi hivi kuwakashifu Wasomali ama kuita Wasomali wabaya, japo nasema hivi kukashifu serikali ya Kenya kwa kile kiupeo ambacho wamewapea Wasomali ama ule uhuru ambao wamewapea Wasomali. Kikweli sitasema kwamba Wasomali hawapaswi kupewa uhuru, japo nitasema kwamba ule uhuru ambao Wasomali wanapewa umefika sasa mpaka wale wa Kenya wa halisi ambao ni wazaliwa wa Kenya wananyimwa uhuru kwa ajili ya Wasomali wapewe ule uhuru ambao labda hawastahili, kwa sababu these are migrants ama hawa ni watu ambao wametoka nchi jirani. Yes, ni majirani zetu, tunawapenda, tunawajali, ni ndugu zetu wa damu na ni marafiki zetu pia, wanatusaidia, tunawasaidia in another way ama in one or another way, yani nitasema hivyo. Lakini sasa there's this story ambayo nilipata jana ambayo ilifanyika pale Jogoo Road, ambao kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanaendelea na biashara zao kwa lile soko ambalo linaitwa Uhuru Market, ambao walipewa notice ya kwamba watafurushwa ili waweze kutafutiwa sehemu nyingine za kufanyia biashara. Na punde tu walipoanza kutafaka ama kuanza kutafuta kiini cha chanzo kwa nini wafurushwe ili watafutiwe sehemu nyingine, ndio walikuja wakashtukizia kwamba kuna siri fiche ya serikali ambao wanataka kuleta Wasomali ile sehemu pale, na hivyo basi wakaleta vurugu jana. Kulikuwa na vurugu kubwa sana.
Lakini kwa mwezi mmoja yenye imepita tumekuwa na shida mingi sana. Hata ile wiki moja yenye imepita, huyo DC aliniita kule kwake, soko tunataka tujenge. Wakati tunajaribu na huko kulikuwa na waria.
And that's why immediately I got this information, nilikuja tu nikasema I have to come up with this heading like why is Somali community being nitasema wanapendelewa sana na serikali ya Kenya kuliko Wakenya wenyewe halisi. Kikweli kabisa sijui niseme ni sababu ya utajiri ama niseme ni sababu ya ule ushuru mwingi wanaotoa, because Somali people, they do love each other. Tuongee tu kweli, that's reality. Tupende tukatae. Somali people, they do love each other. Na Somali people vile vitu ambavyo wanatuonyesha kama jamii ya Kenya ni kitu ambacho kinafaa kwa mfano bora, ni kitu ambacho sisi kama Wakenya tunafaa tuige kikweli kutoka Somali community. You can see that a lot of places nyingi, market areas ama cities, CBDs, Nairobi, Mombasa, Eldoret, utapata jamii ya Kisomali ime conquer that area. Kwa sababu gani? Wanaitana wakivutana kila wakati. Na these people, believe me, whenever they come to Kenya, wata make sure ya kwamba ile area ambao wako, yani ile area ambao wameingia ama ile sehemu ambao wamekuja wanavutana wakivutana, wata make sure kwamba hilo eneo wamelifanya likuwe bora. Na hivyo basi utapata ile eneo linajaa Wasomali wengi sana, na wale Wasomali wengi ambao wanaingia pale, kikweli ukigusa Msomali mmoja ni kama umegusa wote. Ukigusa Msomali mmoja tu hivi ni kama umegusa wote. Wametuonyesha upendo ambao sio hali ya kawaida, na hivyo basi unaona hata serikali yetu ya Kenya pia wamechukulia ama wameona ule uzuri ambao Wasomali wako nao. Kikweli sisi tunapenda kusema kwamba Wasomali ni watu wa vurugu, lakini hili vurugu ambalo tunasema Wasomali wako nalo ni kwa sababu ya kwamba wamechokoza. Kwa sababu ukimchokoza Msomali ndio utamjua other side of him ama other side of her, lakini usipomchokoza, ukiishi naye kwa amani, basi utampenda sana, kwa sababu ni mtu ambaye ako na upendo na ni mtu. Mara ngapi watu tunaenda tunatumwa madukani kwetu ama tunafanya shopping kwa maduka ya Somali tukisema kwamba Wasomali ni watu ambao hawakuli haramu, Wasomali ni watu ambao Hawapendi kudhulumu watu, na Wasomali ni watu ambao hata hawa overprice product zao ambazo wanaziuza madukani mwao ama masokoni mwao ama biashara ambazo wanazifanya. Wanafanya biashara zao kulingana na katiba ya ile nchi ambayo iko. So kiukweli kabisa utaona these are some of qualities ambazo wako nazo ambazo zimependezesha serikali ya Kenya, and that's why mpaka sasa tunavyoongea nasikia there's a certain city very soon ambayo serikali yenyewe imepeana land kwa Wasomali ili waweze kuitake over, na si kuitake over peke yake, they are going to build that city because Wasomali, they are very good investing. Ni wazuri sana kuinvest, they are very good to invest. Na uzuri ama ubaya wao nitasema sana sana, they need to bring their people from Somaliland. Wanaleta watu wao kutoka Somali. Ukija Msomali mmoja hapa, count 3-4 months, utaona kwa watatu wanne, na wao watategemea ile biashara moja ambayo umeanzishwa ama ameanzisha yule alileta wenzake. Ile biashara atafungulia wengine, ama wale wengine watakokuja watafungulia biashara tofauti, na watajazana. Tukiingilia pale ama tukikaa pale tukianza kusema kwamba Wasomali wanapendelewa na nchi yetu, Wasomali wanateka Kenya yetu, Wasomali wanajaa. Wasomali wenyewe sasa wamejazana kwenye serikali yetu, na bado vile vile wanazidi kuingia kwenye serikali yetu, na vile vile bado pia kuna ile hatma ya kwamba itafika siku pia, huenda itafika siku, take my word, huenda itafika siku Kenya kama nchi ya Kenya itaongozwa na watu kutoka Somali. Ask me why? Because as we are talking at the moment, sahihi serikali ya nchi ya Kenya imeweza kutoa uhuru ama kutoa neno, kama rais wa Kenya ameweza kutoa neno ambalo litakuwa kama oda ya kwamba Wasomali ambao wameingia ndani ya Somali ama Wasomali ambao ni wakimbizi ndani ya Kenya, basi wako na uhuru wa kuchukua identity card, that is ID card, of which once wakishapewa ID card, hiyo inamaanisha kwamba hao watakuwa Wakenya halisi na lile jina la Wasomali litakuwa limetoka. Muonekano wao utakuwa ni wa Kisomali, yes, lakini asili yao ama uregistration wao, yani ule uhuru wao utakuwa hao ni watu ambao ni Wakenya halisi, na kwa sababu ni Wakenya halisi watakuwa na uwezo wa kupiga kura ama watakuwa na uwezo wa kuingia kwenye debe na kupiga kura kiongozi ambao wanataka hao wenyewe. And let me tell you that hakuna kiongozi yote ambaye atasimama ambaye sio Msomali ambaye atashindana na Msomali mwenzake, na vile vile Wasomali wampigie yule ambaye si Msomali. Wasomali wanapenda watu wao endapo ni mzuri ama si mzuri. So automatically Wasomali watapigia kura either Muislamu mwenzao ama Msomali mwenzao. That's it. Na Msomali haimaanishi ni Muislamu, but Muislamu ni Muislamu na Msomali ni Msomali. Msomali is a community. Islam is a nitasema religious and Msomali ni community fulani ama ni clan fulani ya kutoka Somali, na bado vile vile wenyewe wako na nini zao bado, kabila kabila zao tofauti tofauti, wako na tradition zao tofauti tofauti, lakini kwa sababu ule muonekano wao Kisomali tunachukulia wote tuna Wasomali. So hatuna kitu cha kufanya sisi kama wananchi. Kitu ambacho nafikiri tunafaa tufanye, tuige mfano bora ambao Wasomali wanafanya, ambao wamefanya wapendwe na serikali ya nchi ya Kenya, na sisi kama Wakenya tuchukiwe na serikali yetu ya nchi ambayo tulichagua wenyewe tukaiweka pale madarakani. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this video.